Yo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock the information zote ambazo zinafanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukiwa tunaachia kazi kali kama hizo na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. As we all know kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yuko Kigoma kwa ajili ya kukamilisha miaka 10 katika muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz alianza muziki wake mwaka 2009 ambapo alitoka na nyimbo yake Akamwambie ambayo ilifanyika chini ya studio za Sharobaro Records, lakini video ikaja ikafanywa na mtu mzima Adam Juma all the way from Next Level Entertainment. Sasa Diamond Platnumz ameona si vibaya aende kufanyia ile miaka 10 yake au aende kufanya anniversary ya miaka 10 yake, aende kuifanyia kule ambako alizaliwa. Yani tunaposema ambapo alizaliwa tunamaanisha Kigoma au wengi wanapenda kupaita mwisho wa reli. Na ikumbuka kabisa kwamba Diamond Platnumz alikodi treni kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma, ambapo treni ilianza safari siku ya tarehe 27 kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma. Alikuwa amekodi behewa 8 kwa ajili ya watu wake ambao ameondoka nao kutoka Dar es Salaam kwenda nao Kigoma. Na treni iendayo Kigoma ambayo inamilikiwa na shirika la reli Tanzania ambalo linafahamika kama TRL ina jumla ya mabehewa 13. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliona sio kesi, akakodi mabehewa 8 kwa ajili ya watu wake. Na kwenye treni tayari video zishatoka ambazo zinaonesha jinsi vibe ambavyo lilikuwa kwenye treni, lakini kikubwa kabisa ni pale ambapo Diamond Platnumz alishuka pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Tanasha Donna kwenda kukagua lile andaki ambalo linajengwa kwa ajili ya treni ya umeme. Tunafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akijitahidi kufanya harakati au juhudi tofauti tofauti za kuleta maendeleo ya kiuchumi nchini. Sasa na ile pale ni mojawapo ya juhudi za Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, lakini Diamond aliona sio kesi, bora afike akatazame andaki, ujenzi wa andaki unaenda vipi. Ilikuwa ni kubwa sana and all that, lakini kikubwa zaidi ni pale ambapo alifika sehemu ambayo inafahamika kama Nguruka. Ebana bana, nyomi la watu lilikuwa ni kubwa ambalo linamsubiria mtoto wa Kigoma, mtoto wa Tandale Diamond Platnumz all the way from WCB Wasafi kuweza kumpokea, na kweli mapokezi yalikuwa ni makubwa katika eneo ambalo linafahamika kama Nguruka kule Kigoma. Sasa kikubwa kabisa ni pale ambapo Diamond Platnumz alifika katika ile stesheni kubwa au stesheni ya Kigoma. Yani nakwambia nyomi lilikuwa ni kubwa, nyomi la watu ambao limemsubiria ilikuwa ni kubwa na ameweza kupokelewa vizuri kabisa. Watanzania walio wengi waliweza kwenda mbali na kuweza kumpa pongezi kwa kile kitu ambacho amekifanya. Sasa mimi sitaki niwe mchoyo wa fadhila, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwenye comment section niweze kukuonesha the way Watanzania ambavyo wameweza kureact positively katika hii show ya Diamond Platnumz. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimeweza ku make sense katika ukurasa wa Diamond Platnumz pale ambapo aliweza kuposti kipande ambacho kinaonyesha watu wengi wakimshangilia, wengi walikuwa wakiongea maneno kama Simba. Wengi wameweka emoji za fire. Comments zilikuwa ni nyingi katika mitandao ya kijamii, lakini mtu ambaye anafahamika kama Calvin akasema baba basi baba, wataogopa sasa maana wanajua wanaona ili live. Mtu mwingine kasema Simba wetu Kigoma. Mtu mwingine kaweka emoji za love. Mtu mwingine kaweka fire. Mtu mwingine naona baadhi ya comment haziwezi kusomeka hewani. Mtu mwingine kaandika beyond limitation. Mtu mwingine kaandika Simba we love you. Mtu mwingine kaandika hongera sana Simba. Mtu mwingine kaandika nimekuona kwenye treni, afa akamtagi mtu anaitwa Macha CMG. Mtu mwingine kaandika Simba. Mtu mwingine kaandika fire. Mtu mwingine kaandika noma sana. Mtu mwingine kasema noma sana, natamani Kigoma lingekuwa Lindi ningekuwa nishafika. Mtu mwingine kaandika sana bro, Simba mpaka waelewe kuwa wewe ndio mkubwa wao Bongo hii. Comments zilikuwa ni nyingi, most of comments zilikuwa ni positive sana kwenda kwa mtu mzima Simba, ambao zilikuwa ni kama pongezi kwake kwa kile kitu ambacho amekifanya. Sisi tutaendelea kukuletea update kwa kile ambacho chote kinatokea kule Kigoma.
Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja hadi nikupeleke kwenye maoni ya Watanzania tuone Watanzania wamezungumza vipi katika hili. Watanzania wanaiona wapi tour ya Diamond Platnumz miaka kadhaa ijayo, au amefanya kitu cha aina gani? Sasa nataka nikubebe moja kwa moja nikupeleke katika zile comments za Watanzania, alafu tunarudi kupiga story. E bana, mtu ambaye anafahamika kama Mzaliwa Fumbo amesema hiyo inaitwa Iga Ufe. Yani anasema show ya Diamond Platnumz inaitwa Iga Ufe. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Heri Basinge akasema da, safari ndefu sana, hii ni adventure kabisa. Diamond umebuni kitu kimoja amazing sana. Watu huyu hapa kampongeza Diamond kwa kile kitu ambacho ameweza kukibuni. Mtu mwingine akasema wasiokupenda kazi anayo Tanasha you lil you. Ndo akamaanisha huyo, katoa komenti yake ambayo sijajua ni kitu gani kakimaanisha, lakini kama kaingia upande wa pili kidogo, yani tunamaanisha upande wa Harmonize kidogo, kwa sababu kasema wasiokupenda kazi anayo Tanasha Yulili. Mtu mwingine kasema hawa jamaa kuna siku tutasikia wamekodisha ndege za ATCL wameenda kula nazo bata huko, tuwe nao makini. Kwa hiyo anasema Diamond Platnumz siku nyingine atakuja kodi hadi ndege aende kula nazo bata. Mtu mwingine akasema kama nimemuona mtu kama Martin Kadinda au macho yangu, yani ni kati ya ile safari. Mi sijamuona Martin Kadinda bado, sijajua ushabiki alikosea au imekuwa vipi. Kama utakuwa ulimuona Martin Kadinda katika hizo safari utaweza kuweka comment kwenye comment section. Mtu mwingine akasema hapo usiku ukiingia watu wamelewa. Hii comment sitaweza kuisoma hewani kutokana kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo hayajakaa kimaadili. Mtu mwingine akasema Tanasha amependeza sana, kamsifia Tanasha. Mtu mwingine akasema Tanasha kapendeza da. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumsifia Tanasha katika comment section za moja ya video ambazo zilipostiwa wakielekea Kigoma. Mtu mwingine kauliza sasa Amber Rutty kaenda Kigoma kufanya nini? Nahisi alikuwa anamuongelea Amber Lulu. Kuna mtu mwingine kasema Kigoma see you soon. Kigoma wow, this is amazing. Na wapenda wote, hongera sana kwa Wasafi wote. Naona Madam Simba, Tanasha, Mama Lao na Sib Junior, karibuni sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuwa wakizichangia katika hii safari ya Diamond. Mtu mwingine kasema nyie bodyguard mnakera, tulieni mburudike na nyie. Sidhani kama kuna mtu atamzuru bosi wenu humo. Yani hawa huyu hapa anawachana wale mabodyguard ambao wanaonekana wako karibu sana na mnyama mkali Diamond Platnumz, kwamba na wenyewe kidogo watulie waburudike kwa sababu Diamond yuko free. Watu wanazidi kuweka comment tofauti tofauti. Mtu mwingine anasema tutafika salama kweli kwa staili hii, maana ni fujo. Huyu anaongelea zile fujo ambazo zinaendelea katika ile treni rasmi ambayo imekodiwa Bewa 8. Diamond Platnumz kazilipia hela na mziki ulikuwa ni bure, chakula kilikuwa ni bure, vinywaji vilikuwa ni bure, na alitangaza kabisa kwamba kwa wale watu ambao wamealikwa wakishafika kule Kigoma watalala katika hoteli bure. Yani kwa hiyo kila kitu ni bure bure tu, chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz. Lakini kikubwa kabisa ni Diamond Platnumz kwenda kufeel lile vibe la wana Kigoma pale ambapo atakuwa anaazimisha miaka 10 katika muziki wake. E bana, miaka 10 katika muziki wa Diamond Platnumz imekuwa ni miaka ambayo ni mirefu kidogo na imekuwa na mambo mengi, yani imekuwa na vitu vingi kabisa kuwahi kutokea katika muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo iliweza kumtambulisha vizuri Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz aliingia kwenye game rasmi mwaka 2009 huo huo na akaanza kufanya shows tofauti, lakini kitu ambacho kiliweza kuwafurahisha wakongwe wa muziki wa Bongo Flava au ambacho kiliweza kuwafurahisha wale mastakeholder wa muziki wa Bongo Flava ni pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa akitumia ubunifu tofauti tofauti katika shows zake. Na Diamond Platnumz amekuwa kama vile ndo mwanzilishi wa baadhi ya mambo. Kwa mfano hii issue ya wasanii kutembea na madancers, Diamond Platnumz ni kama mtu ambaye aliwafungulia milango wasanii wengine waanze kutembea na madancers katika show zao. Kitu kingine ambacho Diamond aliwafungulia milango wasanii wenzake ni pale ambapo Diamond Platnumz alitangaza kiingilio kikubwa kuwahi kutokea au alitangaza kulipwa dau kubwa tofauti na msanii yoyote hapa Tanzania. Diamond Platnumz, ikumbukwe miaka ya nyuma kabisa, miaka 2010 aliwahi kutangaza kwamba yeye analipwa shilingi milioni 10 katika show moja, kitu ambacho kilikuwa kijawahi kutokea katika muziki wa Bongo Flava, kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanategemea walipwe maybe bia, yani mtu anafanya show kwa ajili ya bia ndio that. Lakini Diamond Platnumz alikuja akawadhihirishia kwamba muziki ni biashara. Sasa usitumie sauti yako bure, usitumie nguvu zako bure, inabidi ulipwe pesa ambayo itaenda kubadilisha maisha yako. Na wasanii wengi wakaanza kuwa wanapita mule mule, hawafanyi tena show za bure, ndio that. Tena Diamond Platnumz ndani ya miaka 10 amewafungulia wasanii tofauti tofauti utaratibu wa kwenda kufanyia video South Africa. Ikumbuke kabisa kwamba utitiri wa wasanii kwenda South Africa kufanya video ulikuwa ni mdogo siku za nyuma. Yani tunakumbuka labda AY ndio mtu ambaye alikuwa akijitahidi kwenda South Africa, lakini baada ya Diamond kuanza kwenda kufanya video South Africa mwaka 2013 ndipo utitiri wa wasanii ulianza kuwa unashuka South kama nyumbani kwao kwenda kufanya zile video tofauti tofauti. Lakini baada ya Diamond kuacha kufanyia video South Africa, vile vile wasanii wameacha. Kwa hiyo imeonekana Diamond Platnumz ndio baba lao katika baadhi ya mambo, yani amekuwa ndo mtu ambaye anawaongoza. Kitu kingine ambacho Diamond Platnumz ameweza kuwaongoza wasanii wenzake au aliweza kuwa kama mstari wa mbele katika kukifanya hicho kitu husika ni pale Diamond Platnumz ambapo alianza kutembea na mabodyguard. Kumbuka kabisa kwamba msanii ilikuwa ni mtu ambaye hana haja ya kuanza kutembea na bodyguard, lakini this time around tunaona wasanii wengine pia wameanza kutembea na mabodyguard. Vitu tofauti tofauti ambavyo Diamond Platnumz amefungua milango ya ajira hapa Tanzania, ambapo ni vitu vingi kabisa. Kwanza kuwa na mpiga picha rasmi, wasanii hawakuwa na wapiga picha wao, lakini this time around tunaona wanawapiga picha, ma designer and all that. Kwa hiyo Diamond Platnumz licha ya kuwa ni miaka 10 yake, lakini natakiwa wale wadau wa muziki wa Bongo Flava au mashabiki kwa ujumla tuichukulie kama ni miaka 10 ambayo ilikuwa na mabadiliko katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Bana, mimi najua na maoni, tuweze kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Mimi sina mengi. Boom shakalaka.